Wacha nikuwe political rally. Vijana mnajua ni aje. Kwa miaka mingi sana tumesumbuliwa.
Hivi
Na sasa ni wakati wa wacha nisikue Eric Omondi. Haya. Mko aje?
Tuko fiti, tuko fiti.
Mko salama sana?
Yeza.
Wekeni kwanza the original thing. Wekelea, wekelea.
Ngumi ni mbwegze.
Wekelea. Unajua tena nani?
Si unajua tu ni nani?
Wekelea tu. Wekelea. Odhis. Mose. Ngafanya nini? Kaweka nywele kemikali.
Ngafanya ile kitu.
Ngaweka kemikali katika nywele. Kakuwa blonde. Ni sawa. Karibuni sana. First of all, 1911, najua nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wapoa sana. Mbona mkapatana na majambazi kama HarryCraze?
Wow.
Mulipatana vipi yani na wapi?
1911 manze, we have a long history.
Yes.
Na ama guys tulipatana nao tu time fulani tulikuwa tunafanya mambo yetu, alafu pia walikuwa hapo kando yetu na tukasema ma guys, tumeona mmekuwa mkichafua, si tunaweza chafua pia pamoja, tuone ni aje. Alafu akasema kama mnaweza chafua, hebu tuwasikize vile mnaweza come through. Hivyo ndio 1911 ili come through na ama guys, na tukafanya kitu inajiita Keroma. Exactly.
Very good. Sasa since hiyo time mlikuwa mna meet, what was happening? Kwa sababu ndio ngoma iitwe Keroma, mlikuwa mnafanya nini? Ama mlini explain the concept of this.
Wanze wase wanapenda kukula.
Yes.
Wase walikuwa njaa, na hiyo njaa ili reflect vile wase walikuwa njaa upande wa Central Province, yani mpaka kwa art. So vile wase walikuwa na dish, wase waangalia, maninja ni aje, kwani nini? Na wewe tushai kucheki bali, ushaicheza hivi, pia sisi tusikize, pia sisi tunafanyanga hivi na hivi. Alafu hapo hivyo ndio tuka come through yani.
Na HarryCraze, kulikuwaje the experience ya kufanya muziki Santimar, muziki na
Keroma. Unajua mi na Fathermoh ni kitu moja. Alafu unajua si ni matwinis.
matwins? Yeah.
Ubaya sahii ameweka kemikali katika nywele.
Katika nywele ngamwaya.
Ngamwaya.
Ngamwaya kemikali, yeah.
So actually ni limit 1911 through Fathermoh. So Fathermoh akanitaja kwa ngoma. I mean ni nani, nikakam nikamuosha kwa ngoma pia.
Kama ilivyo ada.
Kama ilivyo ada, na hivyo ndio Keroma ikakuwa pia.
Yeah.
Yeza.
Yeah. So hivi nyo nganane. Fathermoh pia amesaja something there in terms of amesema the song Keroma of course ni kudishi nini nini, but pia kulikuwa na njaa kwa the art in general. Unaonaje sasa the art scene so far, art in terms of musicians, dancers, DJs, kila kitu?
As in hii ngoma watu wa gengeton wanakuanga as in attached to, seme mtu akisikia gengeton ni hiyo matako sijui nini, oh. Sasa nikaona wacha niwapeleke chakula.
Ingawa wacha nisiharibu, lakini si Ezekiel alienda. Ingawa pia watu matako ni chakula, but ni sawa. Endelea.
Sasa watu washibe. Watu hata kama tujanona mimi na regret.
Wacha nikwambie watu kama wewe na HarryCraze ni sawa, hao ndo wanadishi, si ndio?
Ndio wanachafua zaidi.
Sema wanachafua mbaya sana.
Kwani ni kesho?
But it's a feel good song. It's amazing. So what's coming up next for 1911? Plan ni gani?
Tuko na plans kadhaa and we already have a project in process na msanii hatuta disclose sahi, of course, but yeah, it's a big thing, obviously, yeah.
Okay. Big thing. Yes.
So we're just planning to release good music all the way, yeah.
Yeah. Unajua imebaki amen. We are in the Friday of the year, which is October. Sasa imebaki Saturday, Sunday. Nakafunga nakafunga nakaenda. HarryCraze, mpango ni gani? Mipango ya Mungu ni
Mipango ya Mungu ni ajabu.
Yeah.
Shughuli kama Rico Gang ni kibao. Personally, tumekuwa studio tukiwa collabos, Si ma single, ni collabos na kam. So watu wako tu rada. Mkae tu rada, si unajua tu ni nani.
Yes, unajua tu ni nani. Yes. Tuliona, pole sana last week sikuwa katika show, lakini tuliona kuna takitaki.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Angoa. Kuome. Sasa what's coming up for Mbuzi Gang?
Nakwambia si tuko na ngoma, sijui hata niseme. Hadi anajua. Ni ngoma sasa tukianza kurelease kila weekend tutafika next year.
So mko na kama 52.
Hai, je. Ni kibao.
Yes.
Sasa lakini watu msikie hiyo wow. Katika hii nimemention hiyo next. Wow. Tengenezeni.
Haina noma. You heard it first on 10 over 10 exclusively.
Taki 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 taki.
Yes.
We are trending number 22, lakini tufike number 1 kama kawa siofika huko.
Yes.
Sawa, sio waende wasikie. Lakini nimekuja hapa kusupport my boys.
Yes.
Alafu Willis, niko na you are something.
Yeah.
You are something.
My some things, unajua mtu akiniambianga hivyo huenda
You are something. Sijui itakutosha.
aha. Acha nikwambie katika sijui kama ngatosha.
Lakini ngapiga hiyo.
Unajua nakuwa na sherii ngaweza vaa. Hakuje na
Alafu saa tumeanza merchandise hiyo Mbuzi Gang. For the hood 2500, for the t-shirt. In t-shirt ama shirt?
hii inaitwa, hii ni shirt.
800.
So ni Mbuzi Gang.
Mbuzi Gang.
Hivi njo.
Hood ndio yako, shati tunarudi nayo.
Hood ndo yangu. Shati no, si niko na sherii. Anaweza vaa katika t-shirt. Na wacha nisiongee sana. Uone nitaharibu. Wacha nishike hii hivi kwa sababu kwanza Bobby Wap 6 kila hapa. Wachana nayo, wachana nayo. Yes.
Oh, tumalize kwanza.
No, unaweza maliza tu.
Hiyo ni ya huko mwisho tukimaliza.
Oh, hiyo na mwisho mkimurda. Alright, sasa basi okay, 19-11 tuambie social media hizo kicks ni kali. Social media handles zenyu na uniambie pale ulipata hizo. Ndo inakaa tunavaa size inakaribiana.
Ala.
Yes.
Hii ni look ya Gikosh bro.
Unipatie plug.
Representing pale hivyo mbaya sana. Naweza kuhook up na plug wangu pia kama dai.
Mbaya sana. So long as ako na size.
So unaiona tu namba 16 ama.
14, 14. 14 iko ndikni.
Haya wazi. Sawa, 19-11. Pale Instagram ni at 1911 music.
Just 1919 1911.
1911 music. YouTube 19-11 music. Mambo mbaya.
All right.
Vitu ni mbaya manze zinakaa.
Zinakuwa through. Hapo sawa. At HarryCraze 254, at Rico Gang Official.
Wacha nijimarket. HarryCraze pale Instagram, Twitter ni HarryCraze 254, Instagram HarryCraze 254. Alafu Rico Gang YouTube channel ni Rico Gang. Kitu noma inakuja bazuu. Watu watulie tu kijani. Waache hata kazi wangoje ngoma.
Kiasi. Hapo sawa. Fathermoh. Father.
Father at Fathermoh, Father Mzae MOH, alafu Mbuzi Gang Official.
Yeah.
Alafu hii wiki nimekuwa endorsed na company mbili, sijui kanaweza wa
Unaweza sema sasa si ni wako.
Malik Safaris, tunaenda Dunda Falls on sijui which day, sija confirm. Alafu Naib 254. Sasa mimi naweza sema kama mnadai kunicheki Naib 254 na Malik Safaris, mcheki hapo handles zao, tutapatana.
Hapo sawa. Hiyo design. And also a big shout out to SWAT mwenye pia kwa hii ngoma hivi, SWAT mtoto wa Eunice. A big shout out to him hapo hivyo. Ako hapo hivyo. Thank you so much. And of course the whole of Ethic pia. A big shout out to them all. Haya basi tuimbe mambo ya Kiroma. Mungeficha huyo jamaa anaitwa Bob. Pia yeye anapenda Kiroma sana. So ni sawa mungemficha, lakini ni sawa.
Next time, next time. All right, let's do this thing. DJ, drop the tune.